Habari gani mwanafamilia wa 2gether online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu sasa.
Okay.
Bwana, kwenda kwa Fahyma, Paula pamoja na Rayvanny baada ya Team Zari hapa kuonekana wameshusha bwana ujumbe na kuonekana wanaumia sana, kitendo ambacho Rayvanny sasa hivi bado hajadhihirisha, lakini kashamfanyia Paula.
Rayvanny. Okay. Haijadhibitika kwa watu wengi, lakini kuna wachache.
Haijadhibitika kwa watu na inawezekana hata Paula bado haijamfikia, lakini kuna wachache tayari wameshaona kwamba tayari Paula kashapigwa tukio.
Okay. Anapitia wakati mgumu sana.
Kashapigwa tukio na Rayvanny. Sasa kitu ambacho wamekifanya hawa Team Zari ni kwamba wamechukua hapa ujumbe wa zamani kwelikweli ambao aliuandika Rayvanny wa kuonesha kwamba ameachana na Fahyma, kwamba bwana, nimekuwa nikikuheshimu miaka yote tuliyokuwa pamoja.
Okay.
Kuna mengi tumekoseana, kuna mengi tumesameheana, na most of the time umekuwa ukitamani maisha ambayo kila siku nakwambia hayatakusaidia. Anasema nimekuheshimu na naheshimu sana familia yangu. Ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, siwezi kukulaumu, lakini bado naipenda sana familia yangu. Akiwa na maana ya kwamba mtoto wake eti.
Yep.
Anasema nakutakia maisha mema. Unaona bwana. Sasa bwana, Zari Nation hapa akaja akaandika, jamani kesho nayo ni siku tutafukua makaburi kama yote, ila roho inaniuma vile kama vile mimi ndo Paula au mimi Paula ni mwanangu. Anasema nimeairisha ghafla, sitafukua. Anasema anasemaga siku zote WCB wanaume wote wanafataga nyayo za bosi wao Diamond Platnumz. Hivi kwa nini wanawake msijipange mkawapiga mawe? Wamezidi kuumiza watoto wa watu. But tatizo linakuja hivyo vitoto na vyenyewe havikomi. Sasa kwa kesi kama hii ya Paula, mama yake naye alikuwa anafurahia kwa sababu alikuwa anapewa vijisenti na baba mkwe. Anasema siku zote umaarufu wangu na gharama zake. Anasema usisahau Paula, role model wake ni Hamisa, lakini vile vile Hamisa ni rafiki mkubwa wa Fahyma. Anasema wapi Makonde, mtu azima taa.
Mzee wa zima taa.
Baada ya kusema hivyo bwana, comment za watu ni nyingi. Uyasa kwamba what goes around coming around. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Mange bwana ni muongo mkubwa. Anasema kwamba anaongeaga vitu ambavyo hana hata evidence. Anasema kwamba anataka tu anasema kwamba si ajabu atakuwa amelipwa na Fahyma ili aweze kuplani hiyo issue. Atakuwa amelipwa na Fahyma pamoja na Hamisa Mobetto ili waweze kuvunja mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula. Anasema kwamba yani yule Bikizee mimi aga simpendi kama nini. Mange Kimambi.
Kwa manake kwamba inakuta ni uongo, itakuwa ni mchongo.
Huyo hapo ameweza kukataa. Ni kwamba atakuwa amelipwa na Hamisa pamoja na Fahyma ili waweze kuvunja mahusiano.
Kwa Hamisa anahusikaje kwenye mahusiano ya nanili ya mahusiano ya kina Rayvanny na Paula, Hamisa anahusikaje? Au kwa sababu mama alimwandikiaga kwamba ndo chanzo. Kwa hiyo Hamisa ana chuki naye. Jamani kweli. Sema tu Team Zari wanapenda sana Hamisa, lazima kidogo amweke kwenye mchakato wote, wamweke naye aonekane yupo kwenye kikaango.
Ya sasa kwamba Pugi ni selfish sana. Inawezekana akawa ni mmoja kati yao anayeplani kuvunja mahusiano.
Kweli. Hivi Hamisa shakosea nini jamani?
Hamisa maskini nani?
Ndio maana Hamisa kalisema kwamba hivi mimi kwa nini kila upepo mbaya unaelekezwaga kwangu? Likitokea tukio fulani ambao sio zuri, Hamisa atakuwa amehusika. Kila upepo mbaya unahamisha.
Hivi hiyo si gundu ya?
Ya, mara nyingi waga ni mikosi hizo, yani kwamba kila kitu kibaya huyu ni fulani. Unajua kwamba kimetokea kitu fulani, atakuwa ni fulani huyu. Kimetokea ameiba mtu, huyu ni fulani. Sasa inakuwa sio poa. Hiyo inakuwa ni mikosi za hapa na pale, inabidi ukasafishwe. Sasa kidogo hapa Hamisa hahusiki kwa lolote kabisa. Hamisa ana mambo yake. Hamisa yeye kama mamake alivyosema kwamba alimkuadia Paula akawa anampeleka kwa Rayvanny, lakini akaja akakanusha kwamba mimi sikujahusika na hiki kitu, lakini bado mpaka sasa hivi Team Zari wanaamini kwamba Hamisa ndo kutoka michezo michongo yote ili kuweza kumtoa Paula kwa Rayvanny ili Fahyma aingie. Hamisa Mobetto na kazi sana dada.
Mwingine sasa kwamba yani sijui huyu I love you daddy anajisikiaje saa hii, maskini wa Mungu. Mamake aliachana ghafla na Njomba Nchumali, mtoto naye akaachwa hivyo hivyo, mtoto naye akaachwa hivyo hivyo. Wamelala yo, mapenzi yanauma nyie. Usiombe. Anasema mtu mlimsikia kwamba asikwambie mtu. Mlimsikia Ruby akisema ilibidi awe mama mchungaji ghafla.
Nani Ruby? Ruby niliona bana kuna video alikuwa kwenye show ikabidi aanze kuongea maneno mazito sana. Mtu akikuacha basi mwambie Mungu asante kwa kuniepusha na hili janga. Mwambie Mungu. Halafu baadaye imba wimbo huu. Pole sana moyo we, najua nimekuumiza. Kasema kweli umekuwa mchungaji, maana mambo yamezidi kuzidia, yamekuwa ya moto sana. Mapenzi yanatesa. Ni hatari, yana nguvu mno.
Mapenzi bwana, hasa ukipenda, ndio maana nakwambia bwana usipende kujimaliza, lakini aga haiwezekani.
Haiwezekani. Yaani kusema kwamba eti mimi nipende nusu, haiwezekani. Yaani hiyo huwa tunadanganyana tu kama mimi sikumpenda sana mwanamke. Labda tuseme ni kwamba hujampata mtu ambaye ukamweka moyoni, yani ukawa hauna ujanja kwake. Kila anachokitaka unakifanya kwa wakati, akikwambia fanya hiki unafanya, yani unakuwa hujampata mwanamke. Lakini wanawake au mwanaume pia, yani wote hakuna mtu ambaye anasema kwamba mimi ni strong kwenye mahusiano. Si mwanamke si mwanaume, wote tuko wadhaifu tu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba itakuwaje sasa, si atakunywa sumu yule binti, kwa sababu kwamba yani huu mchuano wangeenda kipindi, kwamba wangeandaa kipindi, maana katoto na mama yake walivimba sana kuangusha familia za watu. Sasa ni zamu yao, waache waonje kidogo.
Nani sasa?
Nani Paula na mama yake walifurahi sana kuvunja familia za watu.
Paula kuvunja familia za watu. Ipi sasa hiyo? Okay, ya Rayvanny na Fahyma.
Si Rayvanny na Fahyma.
Okay, sasa walifurahia wapi jamani?
Lakini unajua kurudiana Fahyma na Rayvanny ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.
Chenye kinawezekana kabisa. Kwa sababu kama kuna vitu kama yani kama sababu ndo zile za mambo ya photoshoot, mara za nini nini, yani hizo kama mimi hiyo afu mimi sina uwezo nayo kwa wakati huo.
Ya kwamba kutaka maisha ambayo
Kwa mbona issue ndogo sana kama nimeshaacha ile mawazo, ilikuwa ni utoto, nishabadilika kweli, kweli nishaacha.
nimebadilika.
Kwa hiyo tunaweza tukarudiana chap tu, yani mara moja. Kwa hiyo ni vitu vidogo sana. Labda unajua kuachana kwa sababu kwa mfano labda ni ulikuwa na tabia ya kucheat, ulikuwa na wanaume wengi, ulikuwa na wanawake wengi, tumika kama nikakuchoka tukaachana labda mzamka. Lakini sababu ya mambo ya photoshoot, unapenda maisha ya gharama, si unapenda nini na si vile labda kipindi kile pesa haikuwepo vizuri, lakini sasa hivi pesa ipo. Kwa hiyo unaweza kashangaa tu anarudiana, na si ajabu wakarudiana kabisa na maisha mengine yakaendelea.
Paula akaachwa.
Akaachwa tu, akalipiwa tu ada, amalize masomo, ajiajiri fresh. Kwamba jikatafute kazi sasa.
Da.